Wananchi wa Hanang' katika mji mdogo wa Katesh na vitongoji vyake. Mji mdogo wa Katesh kwa tatizo hili lilihusisha kata nne za pale mjini, lakini kuna kata nyingine inaitwa Gendabi, ni kijiji na ni kata, pamoja na kata zingine katika eneo la mlima Hanang'. Mlima Hanang' ni kama kilomita 6 tu kutoka pale Katesh. Kwa hiyo ukisimama pale unauona tu hapo. Walisikia kelele ya ajabu, wengine wakielezea kama gari moshi lililokuwa linapita kwa kasi. Walikuwa usiku huo ulikuwa ni usiku wa mvua ya kawaida. Vyombo vya habari vya nje vimeelezea mvua kubwa na nini, hapana, ilikuwa mvua ya kawaida. Waliposikia huo mvumo na sauti ya kutisha, walijua ni tatizo, lakini ni tatizo gani? Ilibidi wengine kutoka nje, na ule uamuzi wa kutoka nje uliwaokoa wengine na ulichukua maisha ya wengine. Na baada ya watu kugundua kinachotokea ni nini, wanaona ni maji, matope, mawe, magogo yanakuja. Kuna hadithi za kusikitisha sana. Mtu anasema nilikuwa nimeshikilia watoto wawili, mmoja akagongwa na gogo. Wengine wanakuambia tulimsaidia mzee fulani tukamweka mahali fulani, wenyewe wakakimbia. Unakuja kutafuta majina, unakuta kwenye majina ya marehemu. Yaani kuna hadithi nyingi za kusikitisha ambazo hata kuzirudia zinaumiza zaidi. Lakini inapambazuka hivi sasa watu wanaelewa ni nini kinatokea hapa. Yaliyokuwa yametokea yalikuwa ya ajabu sana. Moja ya mama mmoja, mama mtu mzima wa miaka 70 na zaidi hivi, mpaka siku ya 4 bado alikuwa analia. Yeye alipona. Watoto wake walifanikiwa kumtoa ndani, wakapanda naye kwenye mwinuko ambayo yale maji na matope na nini ilikuwa hayafiki. Lakini alishuhudia nyumba za watu wanaowajua maisha yake yote zikisombwa na maji na watu wengine nao wakisombwa humo humo ndani. Kilichotokea pale, kuna eneo kimelifyagia kwenye eneo la Gendabi kule na nyingine inaitwa Ganana, kiasi kwamba ukifika pale unafikiri hujafika eneo la tukio, unahisi bado uko njiani, lakini kumbe unaambiwa hapa kulikuwa na maisha ya binadamu yanaendelea. Yaani kwa mfano kiwanda cha vinywaji kimoja cha Bonite Bottlers, nilikuwa naongea na meneja masoko, anasema pale Gendabi walikuwa na kituo chao, maji yanafika na soda, alafu wafanyabiashara wanachukua. Amekuta hakipo. Wataalamu wetu wametumia sayansi. Huwa wakati mwingine watu tunafikiri labda nchi zetu hizi zinazoendelea ziko nyuma. Hapana, zinaweza zikaenda mbele kuliko hata mataifa mengine, kwa sababu ya changamoto tunazopitia. Tunajenga wataalamu wenye uwezo mkubwa. Kwa wataalamu wetu kutoka Wizara ya Madini walifika siku ile ile ya tukio. Wakati kwanza kabisa uongozi wa wilaya uliinuka kujaribu kupambana na jambo lile, ukakuta unapambana na kitu kikubwa mno. Kwa hiyo ukaomba msaada kutoka makao makuu ya mkoa ambao ni kilomita 68 pale Babati. Mkuu wa mkoa alikuwa ameenda ziara siku hiyo, ameondoka saa 10 alfajiri. Kwa hiyo ilibidi ageuze kurudi pale, na alishafika mbali. Wakarudi kuja kupambana. Kufika kwenye mitaa saa 5 hivi walijiridhisha kabisa ili janga ni kubwa kuliko uwezo wa mkoa. Kwa hiyo ndipo sasa kamati ya maafa ya kitaifa ikaingia kazini kwenye kupambana na jambo hilo. Na kufika siku hiyo jioni tulikuwa tayari tuna mamia ya vikosi vya uokozi vikiwa vimeshafika pale. Magari ya kubebea wagonjwa yakiwa yametoka mikoa ya jirani Dodoma, Singida na Arusha, yakileta wauguzi pia na madaktari. Na kazi ya kuokoa watu ikianza ghafla katika jambo ambalo hakuna alilotazamia, hakuna aliyetabiri. Mvua yenyewe haikuwa kubwa hivyo, na janga ambalo hatujawahi kulipata Tanzania. Tumewahi kupata mafuriko, ile ilikuwa ni zaidi ya mafuriko. Kwa siku ya pili juhudi zikaendelea. Wale wataalamu wetu wakaenda kuchunguza ule mlima siku ile, ilikuwa ni jambo la haraka. Wakapanda kwa miguu, wanapishana na mawe mengine yanadilingika, wengine wakapelekwa kwa helikopta, kwa sababu kulikuwa na swali moja, isije ikawa hili janga litatokea tena baada ya masaa machache. Kwa hiyo wakaenda kuangalia kilichotokea ni nini, wakakuta ule mlima umeundwa na miamba laini, miamba laini ambayo ina mchanga unaotokana na mabaki ya mlipuko wa volkano mamia maelfu ya miaka huko, umekuwa ikifyonza maji. Kwa hiyo ikafika mahali ikawa imeshiba.
Kwa hiyo ilipokuja hii mvua ya kawaida tu ambayo haikupaswa kumtisha mtu yoyote, yale maudongo yanayounda ule mlima yakawa yamefikia mwisho, mlima ukashindwa kuyabeba. Kwa hiyo ukatengeneza msukumo ambao ukayaachia yakateleza, yakatengeneza tope kwa sababu maji yalikuwa ni mengi. Lile tope lile, kwa sababu ule udongo ulikuwa umebeba mawe na miti na limeshageuka kuwa tope, kwa hiyo ulishuka na mawe na magogo yale, miti ile ilivunjwa vunjwa, yani huwezi kujua mtu ulikuwa na matawi, kwa hiyo vikashuka. Ule mlima Hanang' chini pale kulikuwa na banio la maji. Kwa hiyo maji yakitoka huko yanajaa pale, alafu ndio mfumo sasa wa maji kupeleka kwenye matanki na mabomba na kadhalika unaanzia hapo. Kwa hiyo ule mzigo wote uliposhuka ukalikuta lile banio lina maji mengi ya kutosha, ukavunja lile banio. Kwa hiyo hiyo sasa ikawa ni safari sasa. Kwa hiyo kuna limto linakwenda lina matope, mlima unazidi kushusha, lina mawe, kila mtu unabebwa. Nyumba za kwanza zilizokutwa na zile zikageuzwa kuwa silaha, zinasafiri kwenda kugonga nyumba zingine. Ile sehemu hukuti bati wala mbao wala tofali, ni udongo umelala, mawe ni matope, na kanyaga mguu unaingia mpaka kwenye paja, yani ni vitu vya ajabu kabisa. Na nyumba zilizofutika pale tulipopita hivi, wataalamu wetu wametumia, kwanza wameenda wameangalia eneo lote kwa macho, wakatumia vipimo vya ramani vile coordinates kumark. Baada ya hapo wakawa wamepata ramani sasa eneo lililoathirika, wakahamishia kwenye picha za satellite. Kwa hiyo wakachukua satellite kabla ya tukio, kama siku 5 kabla ya tukio na baada ya tukio, alafu walinganishe. Alafu wakaja wataalamu wa sensa kuongezea hapo. Sasa hao wamefanya na watu wa Wizara ya Ardhi. Wataalamu wa sensa wamekuja kwa sababu katika sensa ya Agosti mwaka jana, kila nyumba walipokuwa wakiingia kwako ilikuwa sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo wanahesabu watu, lakini wanachukua coordinates. Kwa hiyo kuna sehemu kwenye kile kishikwambi wakibonyeza kinatambua kwamba nyumba hii ipo katika readings fulani za coordinates. Kwa hiyo wana uwezo wa kuitambua nyumba yako kokote walipo kwamba iko mahali fulani. Kwa hiyo wakaja wakachukua zile coordinates, wakachukua na picha na kuangalia zile nyumba ili kupata picha. Sasa Agosti mpaka sasa hivi kuna mabadiliko, familia imeongezeka imepungua, au nyumba imeongezeka imepungua, lakini mabadiliko ambayo unaweza kuyafanyia kazi kwa sababu Agosti mwaka jana si zamani sana. Kwa hiyo tathmini za awali tu walizozipata nyumba zaidi ya 100 yani hazipo. Hazipo kabisa. Maduka sijui, yani havipo. Na kuna soko pale jirani ambalo lile soko kama ingekuwa imetokea kama saizi watu kwenye shughuli, ingekuwa jambo la ajabu. Lile soko haielekei hata kama itakuja kutengenezwa lisimame tena. Limevunjika vunjika, unabidi uelezwe kwamba hapa ilikuwa ni soko. Hicho ndicho kilichowakuta Watanzania wenzetu wa Hanang'. Sasa yale madude yote yalifunga safari ya kusafiri zaidi ya kilomita 6.4 yanakuja kuingia kwenye mji wa Katesh. Huku yanakopita yakikuta ng'ombe, gari, mtu alikuwa anakimbia, nyumba ilikuwa imejengwa kwenye njia, yanabeba. Yakaja kaingia kwenye mji wa Katesh pale. Ule mji wa Katesh alipoingia ndio alipofungia breki pale, kwa sababu ya majengo mengi pale kuwepo. Kwa hiyo mle alifika anagonga milango, anavunja, anaingia, mtu alikuwa anafungua mlango angalie ni nini, hajatamaki, matope yameshafika kimo cha mbavu hapo. Kwa Wizara ya Maji ikaja na kuanza kutafuta tunafanyaje kuhusu maji, watu wameshapoteza maji. Kati ya sehemu iliyokosa maji ilikuwa ni hospitali ya wilaya ya Tumaini ambayo ndio inapokea majeruhi na miili. Ilibidi itafutwe haraka, tunafanyaje ili tatizo liondokane. Wizara ya Maendeleo ya Jamii ikafika kuja kuangalia watu pale. Mwisho kabisa tulikuwa na wizara 13 zikiwa zinaongozwa na ofisi ya Waziri Mkuu, wote kupambana na taasisi na wataalamu. Wizara ya Madini ilikuja kuchunguza pale, wizara zilikuja kuangalia, Wizara ya Kilimo ilete chakula iangalie mashamba yaliyopotea na nini. Kazi ilifanyika kufika siku ya tatu, majeshi yetu, tulikuwa na majeshi yetu, na majeshi yale yalileta askari mengine kwa kusikia kwamba kuna janga, haraka wakaamua kuleta askari. Jeshi ambalo liliombwa haraka kuleta jeshi la zimamoto ni jukumu lake, wenyewe walifika. Jeshi la Wananchi wa Tanzania limepeleka askari wengi sana. Mwisho wa siku tulikuwa na jeshi la Wananchi wa Tanzania, tuna zimamoto, tuna polisi, magereza wakaleta, mpaka uhamiaji wameleta, mpaka TANAPA wameleta, mpaka mgambo waliokuwepo wametokea pale. Na bado wakawepo na siku zilipoendelea, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ukaleta vijana wake, wapo wananchi nao wakajitolea. Kazi moja ngumu sana.
Kwa hiyo jeshi letu likafika likajaribu kuangalia vifaa gani vinaweza vikasaidia janga hili. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunafikiria mavifaa makubwa, magreda, mavijiko, malori ya bebe michanga na nini. Lakini wanajeshi wetu haraka haraka walifanya tathmini wakakuta tunahitaji mpaka vifaa vidogo vidogo. Unapoingia kwenye nyumba ina tope, ili uingize gari ile litoe inabidi uvunje nyumba, haiwezekani. Kwa hiyo unajikuta kuna kutumia machepeo, kuna kutumia sururu, kuna kutumia majembe. Hiyo kazi yote ilibidi ifanyike usiku na mchana. Kwa hiyo ikabidi zitafutwe tochi za kutumika usiku. Sio tochi tu hivi, lakini na zile za kuvaa kama za wachimba madini, ambazo zile baada ya muda lazima ziende zile recharge. Kazi ikawa inafanyika usiku na mchana. Sasa ngoja kwenye kubeba yale matope kuondoa barabarani ni kazi moja ya ajabu sana. Ukitumia tu neno matope hivi unaona yatabebwa hivi yatawekwa, hapana. Yametoka kwenye udongo laini wa volkano. Kwa hiyo likichota lile kijiko hivi yanamwagika tena chini. Ni kama unachota pombe ya kienyeji nzito hivi. Kwa hiyo ukichota ukiwa kwenye lori, lori likiondoka hivi yanarudi chini. Ilikuwa kazi moja ngumu mno. Ndio wanahangaika mpaka saizi, na ndio maana bado tunatoa miili. Kwa hiyo ukiangalia juzi kwa mfano ilikuwa 80, jana ikawa 85. Mpaka nafika hapa majeruhi kwa ujumla imefika 139, na wawili bahati mbaya katika harakati za kuokoa maisha yao walipoteza maisha, lakini 137 hawajapoteza maisha, na habari ni kwamba 107 wameweza kuruhusiwa kuondoka. Mpaka sasa hivi tuna majeruhi 30 katika hospitali ya mkoa Babati, ya wilaya pale Katesh, na kituo cha afya cha Biendabi, ambacho kati ya vitu vilivyotushangaza kuna vitu vilisalimika. Hicho kituo kilisalimika. Kuna kanisa pia dogo lilisalimika, ambapo kuna mtu alikimbia na mtoto, kuna mlemavu pia alifikishwa pale katika harakati za kwamba tunamuokoaje huyu, watu wakamweka pale, amepona. Hatujui wale waliomfikisha pale wameishia wapi. Hii ilikuwa ni vyovyote inavyotokea mtu. Wapo watu ambao walishafanikiwa kufika mbali na tukio, ghafla jiwe linatoka huko linakuja kumpasua kichwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana. Ni tukio ambalo serikali isingependa kuona linatokea tena. Kwa hiyo umefanyika utaratibu wa kudemarcate area, ile eneo ambalo ni la hatarishi, kwamba huu mlima ukiachia tena yatapita wapi haya. Kwa hiyo wataalamu wetu wa Geological Survey ya Tanzania kutoka hapa Dodoma wameufuata ule mto, wameweka mipaka. Sehemu zingine mita 60, sehemu zingine mita 300 kutoka ulipo. Pale asikae tena Mtanzania. Asifuge mtu mbuzi wala asifungue mtu kibanda cha biashara pale. Ili ikitokea la kutokea tusifike huko. Na bado tathmini itafanyika zaidi kuweza kuelewa, na pengine wataalamu wetu wataichukua hiyo changamoto. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya Alhamisi amefika pale, alikuwa amekuja kutoa pole, kuona kilichotokea, kuhakikishia wananchi serikali iko pamoja nao, na ametoa maagizo kwamba kazi zaidi ifanyike ya kuhakikisha tunakuwa na tahadhari. Balaa kubwa la jambo hili ni kwamba ingekuwa ni mvua kubwa ilitabiriwa, labda watu wangefikiria fikiria hayo mambo yote kwamba huu mto unaweza tu wenyewe ukaleta mafuriko. Hapana, haikuwa hivyo. Hata hali ya hewa kila siku inayotolewa kwa Katesh haionyeshi kwamba kuna mvua itakuwa kubwa. Mpaka leo ya asubuhi hawajaonyesha hivyo. Kwa hiyo ni janga lilitokea katika namna hiyo, lakini kila kitu kikitokea kinakuwa na fundisho.